Piga panda na makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua ya kwamba Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Mpendwa mtazamaji wangu, dunia yetu sasa inakumbwa na balaa kubwa ya vita kila mahali. Migogoro kutoka taifa moja na jingine inazidi kuongezeka kila siku. Wanafunzi walipomuuliza Yesu zipi dalili ambazo zitaashiria ujio wake mara ya pili, aliwapeleka katika dalili ambazo zinapatikana ndani ya kitabu cha Biblia katika ile Mathayo 24. Katika kitabu kile cha Biblia Mathayo sura ya 24 aya ya 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Yesu alijua ungekuwepo udanganyifu mwingi, mpendwa mtazamaji, na hivyo akaanza kwanza na kutoa tahadhari ya kwamba mtu asiwadanganye. Na mtu hapa, mpendwa mtazamaji, anaweza kuwa yeyote, anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza kuwa kiongozi wako wa dini, anaweza kuwa mzazi wako, rafiki yako. Hapa mtu yeyote asije akawadanganya. Katika ile aya ya 6 Biblia inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mpendwa mtazamaji, tunaishi katika wakati huu sasa. Mpendwa mtazamaji, katika hiki kitabu cha matukio ya siku za mwisho, yako maneno ambayo yamejitokeza kwa udhihirisho mkubwa katika kipindi hiki. Katika ukurasa ule wa 19, kitabu hiki kinasema kwamba tufani inakuja na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii kwa kufanya toba kwa Mungu na kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaona taabu pande zote. Maelfu ya meli zitatoswa katika vilindi vya bahari. Manowari zitazama na maisha ya mamilioni ya watu yatatolewa kafara. Mioto italipuka pasipo kutegemewa na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuizima. Ikulu za kidunia zitafagiliwa mbali katika ghadhabu za moto. Maafa katika reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, migongano na kifo pasipo onyo la kitambo vitatokea katika njia kuu za usafiri. Mwisho u karibu. Mlango wa rehema unafungwa. Hebu tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tumwite maadamu yu karibu. Katika vurugu za mwisho za historia ya dunia hii, vita vitapamba moto. Kutakuwa na tauni, maradhi na njaa. Vilindi vya maji vitavuka mipaka yake. Mali na maisha vitateketea katika moto na mafuriko. Tunapaswa kuendelea kujiandaa kwa ajili ya makao ambayo Kristo amekwenda kuandalia wampendao. Mpendwa mtazamaji, tunaishi katika kipindi hiki. Mataifa mbalimbali ambayo awali yalikuwa na ukaribu sasa yamekuwa na uadui mkubwa sana. Yesu anakuja tena. Parapanda italia hivi karibuni. Sauti kuu itasikika kutoka mbinguni. Mwaliko mkubwa wa malaika wengi sana wakiwa wamejaza anga wataonekana. Ninakualika ya kwamba jiandae kukutana na Bwana anayekuja hivi karibuni. Mpendwa mtazamaji wangu, endelea kuyasambaza masomo haya kwa watu wengine. Masomo haya ya Mlinzi Ukutani ni mbaraka kwa watu wengi sana. Endelea kuwajulisha watu wengine kupitia linki, watumie kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, Instagram na mitandao mingine yoyote ya kijamii ambayo unaifahamu. Yesu anakuja tena. Ulimwengu huu sio wa kudumu kama ambavyo wengi wanadhani. Na mpendwa mtazamaji, kama isemavyo Danieli 2 aya ya 44 ya kwamba katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni Atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tunautazamia ufalme ambao utasimama milele. Jiandae kukutana na Bwana wako, na Bwana akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu yu